Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwamba ametujalia tena kuwa katika uwepo wake, tukimwabudu kwamba amekuwa mwema kwetu na ametubariki kuwa pamoja tena katika mtandao huu. Nataka tusome kitu kwa ufupi tu katika kitabu cha Isaya 46, Isaya 46 verse 4 inasema kwamba hata katika uzee wako mimi ndiye, na hata utakapokuwa na nywele nyeupe kichwani mwako nitakubeba. Nilikuumba mimi, nitakubeba, nitakuvumilia, nitakukomboa na nitakupitisha katika tabu zote. Sasa maandiko haya asubuhi ya leo yananipa moyo kwa sababu ya kujua upendo wa Mungu kwetu. Tunapotafakari mara nyingi sana kuhusu upendo wa Mungu kwetu, ni vizuri tuelewe kwamba Mungu hakutuita kisha atuachie hapa karibu. Alituita Mungu na yuko tayari kutubeba hadi uzee wetu. Ndio sababu Mungu anatuambia hata mtakapokuwa wazee, mimi ndimi Mungu. In other words, hatabadilika katika upendo wake kwetu. Kisha anasema na nitakubeba. Kisha inamaanisha kwamba hatachoka na sisi katika hali zetu, hata katika uzee wetu atakamwamini Mungu ya kwamba Mungu kama anavyosema, I made you, I will bear you, I will carry you, I will deliver you. Ukisoma vizuri maandiko haya kwa Kiingereza inasema vizuri, even at your old age I am he. Even at your white hairs I will carry you. I have made you, I will bear you, even I will carry you and I will deliver you. Sasa Mungu anaelewa kazi yake kwako mpendwa. Mungu anaelewa vile anastahili kufanya. Mungu anaelewa maisha yako. Mungu anaelewa mapito yako. Mungu anaelewa age yako, miaka yako unayoishi, na hata wakati huu mahali ulipo, Mungu anaelewa unafanya nini. Lakini ahadi yetu kwake ni ahadi iliyojaa upendo, na mzuri tumwamini kwamba Mungu huyu amejaa upendo kwetu, na ndio sababu anapotoa ahadi hizi lazima tuziamini. Kwa hivyo usingojee kwamba sababu umemwamini kuna wakati atakuachilia. Hasha, neno lake lasema kwamba hata kama utakuwa mzee bado nitakubeba hivyo hivyo. Hata kama utakuwa una umri gani, nitakubeba hivyo hivyo na nitakulinda hivyo hivyo, nitakupa unachokihitaji hivyo hivyo. Kwa hivyo nataka kuwapa moyo ukiangalia mapenzi ya Mungu kwetu, ya kwamba usitupe matumaini yako. Huyu Mungu hatachoka na wewe. Huyu Mungu hataacha kukufikiria. Huyu Mungu hata kama yale unapitia saa hizi wayajua wewe ni mazito, hatashindwa kukukomboa. Huyu Mungu atapigana na maadui zako. Huyu Mungu atasikia maombi yako. Huyu Mungu atapigana na wale wanaopigana na wewe. Huyu Mungu atakuwa ndio jawabu ya mambo yako yote ambayo yanakusumbua. Na ndio sababu anasema ujue kwamba hata ujapokuwa utakapokuwa mzee, mimi ndimi, nitakubeba, nitakulinda, nitakutendea, nitakupigania, nitakukomboa. Sasa hizi ni ahadi zinatokana na upendo wa Mungu kwetu kwa sababu ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yetu ili tujue tumependwa. Mpendwa, acha nikwambie umependwa wewe, na aliyekupenda anakuambia kwamba nimekubeba hata unapoendelea kuzeeka, hata miaka yako inaposonga hapo ulipo na kazi zako zote, nitakubeba, nitakuangalia, nitakujali. Hata wakati huu watu wengi wamevunjika moyo kwa sababu ya kwamba wanaona kuna uzito katika kila upande. Mpendwa, usivunjike moyo, mwamini Mungu. Aliahidi kwa neno lake ya kwamba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atakubeba. Wakati mtu amebebwa, wakati mtoto anapobebwa mgongoni na mama yake huwa hana wasiwasi. Watoto wengi hulia, mama nibebe, mama nibebe. Na mwimbaji mmoja Rose Muhando akaimba nibebe, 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 nibebe. Kila moja, kwa sababu Mungu akikubeba una salama. Mungu akikubeba una ushindi. Mungu akikubeba atakupigania. Hakuna mama atakubali mtoto wake apigwe akiwa mgongoni. Kivyo vyote vile, hata kama kuna vita, mama huchukua mtoto wake na kumweka mgongoni ili asipatwe na jambo lolote. Naomba Mungu atakubeba, atakulinda kutokana na janga lolote, atakulinda kutokana na maovu yoyote. Acha Mungu aitwe Mungu katika maisha yako. Acha nikuombee. Baba, naomba ndugu huyu, dada huyu asubuhi ya leo, baraka zako ziwe juu ya maisha yake na jamii yake yote, wanapofanya kazi yao, wabebe na uwalinde na uprovide for them, kutana na mahitaji yao sawasawa na wingi wa rehema zako kupitia kwa Kristo Yesu. Asante kwa neno lako kwamba litathibitika katika maisha yao. Nimewabariki wote hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akupende, Mungu akuzidishie neema. Asante sana.